Walidanganya ni handshake ya kuleta watu pamoja, lakini haikuwa handshake ya kuleta watu pamoja, ilikuwa handshake ya kupanga urithi wa kisiasa. That is the truth. Na mumeona kwa kotini vile Havi yuko hapa na wengine. Kotini imepeana kwa mpira ile wanasema hat trick. Eh? Yaani Ronaldo ama Messi anafunga mabao matatu mfululizo. Eh? Kwa sababu High Court ilizima hii kitu ya BBI. Wakaenda Court of Appeal ikazima. Wameenda Supreme Court imezima. Hiyo ni mabao matatu mfululizo kwa sufuri. Eh? Hat-trick. Na hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba ajenda yao imekataliwa. Na hata sisi tulijaribu kuwashawishi. Nyinyi mnajua tukiwa Bomas, Bomas 1, Bomas 2, tukiwashawishi, tukawa na mikutano, tukatengeneza kamati, Weta akaenda kutuwakilisha kule ya kujaribu kurekebisha hiyo kitu. Hawakutaka because walikuwa wamelenga ajenda yao ni ya urithi. So ime collapse. Sasa hata kwa magazeti, kwa mtandao, some of us have become scapegoats. Mimi sikutoa uamuzi kwa Supreme Court, hao ni majaji, lakini wanalaumu Musalia. Musalia alikuwa huko. We told them, we gave them the benefit of doubt kwamba zungumza na Wakenya wengine mambo yaende vizuri, wakakataa. So we have to teach them a lesson. Vile mahakama imewafundisha lesson, sasa imebaki na sisi kwa ballot tuwafunze adabu.